Natokea mkoa wa Pwani kama mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nimekuja na nishapita maeneo mengine, lakini leo nimekuja hapa, nina salamu zenu pia. Kwanza nina salamu za Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pili nina salamu za UWT Taifa. Wanaweza wakaja, kama hawakuja hapa basi wanaweza wakakanyaga ardhi ya eneo lingine lolote, lakini na wao watakuja kuwaona na kuwapa pole. Lakini pia salamu ambazo kila mmoja wetu hapa amezisema kutoka kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mmeona misaada mbalimbali inayoletwa, mmeona vifaa mbalimbali vinavyoletwa pamoja na wataalamu wa kuja kusaidia jamii ambayo mmepata maafa haya ya mafuriko. Kwa hiyo niseme mimi mkoa wa Pwani tumekuja tunawaona, lakini tutakuja pia na sisi kuleta misaada yetu. Niwaombe sana mzingatie yale yote ambayo yamesemwa na mbunge. Inapobidi kusogea, basi wallahi na waombeni msogee, maana maji hayana msalie. Maji ni makali sana, maji yana nguvu. Tumeona wakati tunakuja, tumetafuta njia ya kuja hapa, imetuchukua muda. Lakini niwaombe kina mama na niwape pole, maana mna majukumu mawili mpaka matatu. Mna jukumu la kwenu nyinyi wenyewe, mna jukumu la watoto kina baba mnisamee, mna jukumu pia la kuwalea kina baba. Kwa hiyo nawaomba sana muendelee kuwa na subira na kuvumilia, lakini inapobidi kuondoka eneo hili, basi nyinyi muwe wa kwanza kuwashawishi wenzetu ili tufunge virago kwa pamoja tuondoke. Mbunge ametueleza mengi, tusije tukaharibu utamu wa maneno ya mheshimiwa mbunge. Misaada aloleta tumpongeze kwa hatua anazopiga. Mimi kila nikimpigia simu simpati, saa nyingine naongea naye usiku, na si yeye tu, mpaka mbunge wa jimbo la Rufiji. Na watu wakisema mafuriko wanasema mafuriko Rufiji, amesema mbunge. Tumezoea Kibiti kuwa ndani ya Rufiji, lakini wote mna mafuriko. Lakini kama sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu ametuletea neema ambayo inabidi tumuombe sana, tumrudie Mungu sana. Mafuriko haya sasa hivi yako sehemu kubwa ya Tanzania. Lindi nako kuna mafuriko, Morogoro kuna mafuriko. Basi jamani, tuchukue tahadhari ya kutafuta maeneo ambayo si hatarishi kwa maisha yetu, na serikali ipo pamoja na nyinyi. Serikali inaangalia kila panapohitaji msaada, na uzuri serikali imeweka sehemu moja, misaada yote inafika sehemu moja. Baada ya hapo inatolewa inapelekwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuleta afueni ya maisha kwenu.